Hii gusa achia twende kwao, ndugu yangu, hahitaji maelezo mengi wala hahitaji muda wa kupiga piga maneno sana. Sisi tunachokihitaji sasa hivi ni mtu aje uwanjani, tutatestiana naye dakika 20 za kwanza, tuone pumzi yake iko vipi. Tukimwona anaweza kusustain, tutamweka kipindi cha pili. Akiwa amelegealegea anawekwa cha kwanza, sababu hamna wa kupoteza. Yaani hii tunavyoanza tunaenda kwenu, tukianza tunakuja kwenu. Yaani ushawahi kulala wewe ukagongewa hodi usiku afu ukifungua mlango umuone anayegonga? Ndio Yanga sasa hivi.
Ndio mnachokifanya.
Yaani sasa hivi hizi timu ndogo ndogo zote hizi zinatuota. Yaani zaweweseka usiku yani. Sababu hujui itaanzia kwa Mzize, itaanzia kwa Dube. Tano tano zinakuja hivi. Wanaweweseka yani sasa hivi.
Wanasema baada ya gusa achia twende kwao kukliki vizuri na 4-4 kusoma kwenye baadhi ya viwanja, watu wameanza kugombana wenyewe kwa wenyewe.
Wanagombania nini?
Yaani mabishano yamekuwa mengi sana.
Mimi sasa sijui wanagombania nini, nani wanagombana?
Kuhusiana pia kwenye namna ambavyo mnapata magoli yenu Young Africans.
Kwamba magoli yetu hayaingii kwenye wavu au?
Mitandaoni. Goli la penalti ili la Baka liko hivi. Nyinyi mnawaambia.
Haya basi sawa. Tutoe goli la penalti la Aziz Ki, tutoe goli la Prince Dube.
La Aziz Ki.
Zitabakia ngapi?
2.
Haya. Tutoe lao la penalti, bakia ngapi?
0.
Haya sawa, usema kwa sauti.
Ni 0.
Yaani wakati unalalamika fikiria, wale wakisema watoe na wewe utoe inabakiaje? Ndio magazi juto sasa yale.
Na kwa nini useme haki inachelewa?
Haki inachelewa. Ila haki itafika.
Itafika.
Haki Lakini haki itafika.
inachelewa.
Kwa nguvu ambayo TFF na bodi ya ligi wameitumia kufanya mpira wetu uwe bora, haki lazima ifike. Haki
lazima ifike kwa yoyote yule.
Hatuwezi kuwa na bingwa wa ligi ana penalty 20. There is no way ukawa champion wa nchi unafunga goli watu washafika nyumbani. There is no way.
Yaani kwamba watu wanajua mpira umeisha.
Haki itafika. Yaani timu bora msimu huu inayostahili kuwa bingwa itachukua ubingwa wake. Aidha wanataka au hawataki. Huo ndio ukweli. Hakuna timu bora msimu huu kwenye taifa hili zaidi ya Young Africans Sports Club. Na timu bora always ndio inachukua mataji. Yaani hauwezi kuwa unaacha kutokujenga timu, unajenga mizengwe afu utegemee mizengwe ikugee uchampioni. There is no way ukawa na bingwa namna hiyo. Bingwa ni yule mwenye kwa na quality ipo Young Africans. Either wanataka hawataki, haki itafika tu.
Hiki kinachoendelea.
Tusipoipata hapa tutaipata kwa wenyewe kutukabidhi.
Nyie na wao.
Yaani uzuri mechi hiyo itakuja. Mwenyezi Mungu ajalie twende hivi hivi. Alafu sijui kwa nini sisi eti wanatushirikisha kwamba Yanga anaomba dua, sisi tufunge sisi ala tukubiza mechi zetu.
Amuombe.
Sisi focus yetu hatumuombee mtu yote. Sisi tunafikiria mechi zetu. Tofauti si pointi moja. Sasa wasiwasi wa nini?
Na wanaongoza.
Unajua ndio wameweka rekodi duniani.
Hapo kileleni.
Duniani ndio timu pekee inayoongoza ligi afu ina wasiwasi. Alafu watu wa pili wanafurahi. Wewe unaongoza ligi, si ushinde mechi zako, fujo ya wapi sasa? Wewe unaongoza ligi, unaanza wewe sijui kocha wa kule, sijui kafanyaje. Wewe unaongoza ligi, shinda mechi zako, si una pointi moja juu. Shinda tu mechi zako, acha kudili na watu wengine. Tumia advantage ya ukaa juu, shinda mechi zako, maliza msimu kuwa bingwa. Nimewambia kama haki itachelewa hapa, tutaipata kwa wao kutukabidhi wenyewe na machozi watayatoa siku hiyo. Hiyo siku machozi watayatoa wakati moto wa gusa achia ushafika kwao. Watatoa na machozi siku hiyo, watukabidhi pointi 3 na ubingwa hiyo siku.
Kama mmedhamiria.
Sisi focus yetu ipo kwenye mechi zetu na hiyo mechi itafika. Mimi kama dua uniambie niombe dua, naomba twende hivi hivi. Tuendelee kuwapumulia hapa hapa hivi hivi.
Gusa achia twende kwao.
Sio kwamba nao baya bora watakuwa on
Nasemaje? Sisi tuendelee kuwapumulia hivi hivi kwa karibu.
Hivi.
Alafu hiyo mechi ije. Ndio ujue haki inapofika. Wenyewe na machozi watayatoa siku hiyo. Watukabidhi championi wenyewe. Yaani shangaa wana danki danki tu. Sisi Yanga wao tuna shida. Sisi wao tunawamudu na ndio tunataka tuchukue ubingwa kwao. Hiyo mechi itakayokuja hiyo.
Itakuwa imefika asilimia ngapi ya gusa achia twende kwao?
Yaani Mungu Hapo tashafika 100% hapo tayari hapo. Hapo shafika 100% hapo.
Moto umewaka.
Hapo mechi hiyo ikifika, shafika 100% hapo, gusa achia twende kwao, moto namna hii. Hapo mechi ikianza tu, sababu unajua sasa hivi Yanga imefanya mpaka marefa nao wameongeza training zao.
Za kukimbia.
Nendeni pale mkoa. Yes, wanafanya sana mazoezi. Mechi ya Yanga huwezi ukachezesha kama uko fit. Kwa sababu mpira unaenda unarudi, unaenda unarudi, unaenda unarudi. Kama uko fit refa unaweza kupata shida. Kwa hiyo waamuzi nao wameanza mazoezi ya nguvu kuendana na kasi ya gusa achia twende kwao. Sasa hiyo kasi ndugu zanguni, hatumtishii mtu, ndio ubora wetu.
Na sisi hatudili na watu, tunadili na mambo yetu. Asitusemee mtu kwamba tunafuata mechi za watu, ni uongo. Sisi tunafikiria mechi zetu tukiamini tofauti ya pointi moja tutaimaliza kwao. Kama wanabisha waje mbele.
Wanasema hata hapa pia mmewafuata. Juzi baadhi ya mashabiki baada ya mechi wanasema wanataka kuhama.
Hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli, wala hatujaficha. Tulikuja hapa kwa sababu yao, wala sio siri.
Wanataka kuhama.
Tutawapata.
Tutahama nao. Very simple.
Lakini pia nyumba mliohama umeiona ilivyopendezeshwa?
Sijafuatilia mimi.
Hujafuatilia?
Sijafuatilia kabisa mambo yao.
Wameposti kule.
Viti wameweka vipya.
Sijaona.
Pale sehemu ya benchi la
Kumependeza.
Mimi ndugu zanguni hamjanijua.
ufundi pale pamewekwa vingazi fulani hivi.
Mimi ni mtu ambaye ninanongwa kweli kweli.
Na unazo.
Tukishaachana hata kwenye tukishaachana kwenye maisha, mimi sina maswala sijui nini sijui eti hamna haja ya uadui unakuwa ex wangu, hamna. Ni unakula block, nikiona nikikuona pita kushoto, mimi napita kulia.
X ni X tu.
Basi. Kwa hiyo kama nishaondoka kule, nyumba naifuatilia nini? Nyumba ishahama. Nafuatilia mimi nimeweka bati, mimi naifuatilia nini? Mimi na nyumba mpya. Nadili huku.
Kwa semaji hata hapa wakihama wakienda mfano Morogoro,
Tunao.
Tunao.
Tanga.
Wakirudi kule?
Sasa hiyo nataka shauri yao.
Walizungumza tu mashabiki amwafati kule.
Kule hatuwezi kwenda.
Ah, huko tutawaacha.
Kama kweli wanataka tusiende, warudi kule.
Waende kule.
Machoni kama watu, moyoni hawana utu.
Semaji hilo unalo, unafunga nalo mwaka.
Kule wakirudi, kule hatutii mguu.
Na
Sisi wajinga, kule hatutii mguu.
mwenyekiti, tuzungumzie kuelekea mechi dhidi ya Fountain Gate.
Yeah.
Mimi nimepata nafasi ya kuzungumza na afisa habari wa timu hiyo ambayo mnakwenda, yupo na
Hivi karudishwa kazini kwanza?
Yupo
amewapa jina, anasema anawaita Ndimbenyau.
Ndio nini maana yake?
Yeye anasema hajui maana, lakini nyinyi ni Ndimbenyau. Na hapa anakuja
Anaitwa nani kwanza huyo msemaji wa
Isa.
Bwana Isa Mbuzi.
Isa Mbuzi? Isa
Mbuzi.
Bwana Mbuzi.
Ile semaji
Sasa hiyo clip nitumie.
Nitakutumia.
Ila mimi niishare kwa Mzize.
kwa tabia yako ile ile unashare kwa wachezaji.
Sababu yake mimi na Isa Mbuzi hatuwezi kujibishana hapa. Tajibishana baada ya dakika 90. Kwa hiyo the more anaongea the more mimi natuma material kwa wachezaji. Nawapelekea. Isa Mbuzi bana, sitafutie matatizo.
Ila Fountain wako vizuri semaji.
Wana timu nzuri, Fountain Gate wana timu nzuri sana. Timu nzuri, nafikiri dirisha dogo watakuwa wamejiimarisha kidogo kwa wachezaji ambao wanafanya vizuri. William Edgar, Kihimbwa yuko vizuri, Selemani Mwalimu yuko vizuri.
Na Selemani Mwalimu.
Wana wachezaji wazuri.
Kina Kapama wameongezwa pale.
Kama kaongezwa pia, wana timu nzuri. Kapama alikuwa ila shule kachukua man of the match. Yupo Jumapili hapa.
Yes.
Yupo kina Kapama
Uko hapa.
Atakuwepo?
na kumegea siri sasa.
Atakuwepo Kapama?
Kapama kina Mtenje Albano.
Na kule dhidi ya Kagera alikiwasha.
Achana. Kapama atakuwepo.
Ndio.
Kapama aje na ile tuzo yetu. Alichukua Kagera Sugar aje nayo, tuchukue jumla mbili hapa.
Mnaichukua tena.
Mpaka leo mimi siamini alibaji ile tuzo siku ile Kagera Sugar na Yanga. Mpaka leo mimi yani sikubali. Ile mechi ya Yanga na Kagera Sugar, Yanga tumeshinda 2-0, man of the match kawa na Solo Kapama.
Semaji una vita na watu wangapi?
Sina shida naye, ila ile tuzo ndo na shida nayo.
Una shida na tuzo.
Kwa hiyo ili kuthibitisha aje nayo Jumapili hapa. Tuchukue ile moja na nyingine irudi kwetu. Kapama, mwanangu Kapama. Atuletee tuzo yetu. Tuzo ilimstahili Azizi ile siku ile.
Mwenyekiti, pia tuwe kwenye dirisha la usajili. Wapo nyota ambao wanahusishwa kwenye klabu ya Yanga, akiwemo Fahad Bayo.
Wala usizunguke. Fahad Bayo nani?
Na mwenyekiti.
Nyota? Hapana.
Fahad Bayo yupo.
Fahad Bayo hapana.
Hahusishwi.
Hapana. Uzuri za mimi nyinyi mnataka tetesi, mimi nawaambia ukweli.
Tuambie ukweli.
Hapana. Wako wachezaji kweli tutaongeza kwenye dirisha dogo na ripoti imeshakamilishwa. Sasa hivi viongozi wapo kwenye mazungumzo na hawa wachezaji. Dirisha dogo ni gumu kwa sababu sio kwa sababu ya kifedha, ni gumu kwa sababu player utakayemchukua kwenye timu anayotoka lazima patakuwa pana purukushani kwa sababu atakuwa anatumika pale.
Anatumika.
Wengi sana 90% wanatumika pale. Kwa hiyo kuna wachezaji tunawafuatilia kweli na mambo yakikaa sawa, tukiweza kumalizana nao vizuri watatua hapa. Hawa wachezaji hawa ndio wanakuja kuiongezea sasa flavor ile gusa achia twende kwao. Fuatilieni, tumemuongeza Israel Patrick Mwenda. Mwendo huo. Hicho kishada ujue hicho.
Na leo alikuwa anakimbiza tu pale na kocha wa viungo.
Umeelewa? Yes, hicho kishada hicho. Nitaka nimtaje wa pili.
Wa huyo mpya.
Mwendo. Sasa nendeni mkagugo. Mchezaji mwenye kasi zaidi Afrika.
Afrika. Wanasema Kipre.
Ndio tunazungumza naye. Nani?
Kipre.
Kaenda kagugo, mchezaji mwenye kasi zaidi Afrika ndio tunazungumza naye. Sasa hivi hatuchukui nini?
Kijiri.
Shehe, anaharibia interview ndugu yangu. Aje afunge kwetu. Sisi tunagusa achia twende kwao, anakuja kwetu. Kijili tena. Hii gusa achia tunaenda huku kufunga, sio kufunga huku ndugu yangu.
So kurudi nyumbani.
Kijili hapana. Ni mchezaji mzuri. Ila Kijili type yake ni gusa achia unarudi kwetu.
Turudi nyumbani.
Sasa hiyo sio. Ile gusa achia turudi kwetu, Kijili hapana. Sisi gusa achia Twende kwao. Kijili version yake huku haifanyi kazi. Ni mzuri lakini huku staili yake ya kurudi kwetu hapana.
Hailipi.
Sisi tunaenda kwao. Kwa hiyo Kijili hapana. Ila nendeni mkagugo mchezaji mwenye spidi zaidi barani Afrika. Tupo naye kwenye mazungumzo na naweza kuthibitisha zimefika 80% sasa hivi. Chuma kitatua hapa inshallah.
International player. International player semaje?
Hata herufi yake
Nishamwambia kagugo, hamwezi kugugo jamani.
Hata herufi yake. Ah, mtandao.
Nendeni mkagugo, mkishapata jina anzeni kupost.
Ah.
Ndio huyo huyo.
Thank you zinahusika semaje?
Tutaongeza wachezaji dirisha dogo ndugu yangu.
na wanaoachwa pia.
Ripoti ya wachezaji watakaoondoka dirisha dogo bado sijakabidhiwa na mtendaji mkuu. Ila wanaozungumza nao huyu ambaye amefika 80% nishaambiwa kwamba kwenye utambulisho wake nenda Dar es Salaam Zoo katafute chui, wakimbizane na chui.
Anaondoka.
Wakimbizane ndio utambulisho wake.
Achui.
Yaani nyie sikio mtaona video chui anapita afu mtu anapita afu mwamba ndo anatokea mbele hapa.
Hiyo si
Ndo aitambulisha kwa wananchi. Nimekuja hapa. Bwana takeni mkagugo mchezaji mwenye spidi zaidi barani Afrika.
Ila semaji alipa mtihani hata herufi ya kwanza tu ya jina au ni Mama Suma.
Mama Suma. Bana interview imeisha.
lolote kwa wananchi kuelekea mchezo huu.
Bana Jumapili mechi na KMC.
Jumapili ya kufunga mwaka.
Si mechi na Fountain Gate hapa KMC Complex. Hii mechi tunakuja kuitumia kama sample ya mechi ya TP Mazembe ya tarehe 4. Tunataka mashabiki wote hapa Young Africans watakaokuja Jumapili, pakisha pamejaa. Tumetenga dakika maalum za kuwa tunashangilia kwa staili yetu ya gusa achia twende kwao. Tutafanya majaribio hapa kushangilia uwanja mzima. Ikiclick hapa maana yake tunaihamishia Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kwa wanayanga wote Dar es Salaam, mikoa ya jirani ambao mnataka kuja kwenye majaribio mazoezi ya gusa achia twende kwao, na wakaribisha sana Jumapili. Tiketi zimeshaanza kuuzwa. Sasa hivi mechi za Yanga zina mvuto, huenda Jumapili ukafika hapo. Watu wengi wanakuja tiketi zinakuwa zimeisha hapa. Kwa watu wa mapema kununua tiketi, tuje tutest gusa achia twende kwao hapa Jumapili hii, tuone kwa Mkapa tutafanikiwa kuimba uwanja wote gusa achia twende kwao.
Semaji, unawaambiaje waliosema kipindi kile mnamtambulisha Ramovic kwamba hafiki Christmas na amemaliza Christmas na goli 4?
Sio goli 4.
Mimi kuhusu Said Ramovic naomba nije nimzungumzie timu ikishafika 100% ya utimamu wake.
Ya gusa achia.
Sasa hivi mimi sinaonaga vitu saizi bado. Mwalimu anachokitaka saizi bado.
Matabiri
Bado yani hatujafika, tupo kwenye 60%.
60.
Wallahi nawaambia ukweli sio utani. Tuko 60% ya kile ambacho Ramovic anakiandaa kwenye timu yetu. Insha Allah tukifika 100% nitakuja kumzungumzia hapa Ramovic. Na nyinyi mtakuja kuenjoy sana waandishi, sana nawaambia.
Hapo itakuwa ni nyie na wao tayari shafika pengine.
Hiyo mechi mimi nimwambia, na hii nitoe kauli yangu ya kufungia mahojiano hapa. Sisi Yanga akili yetu ipo kwenye mechi zetu peke yake. Hatushughuliki na mtu yoyote yule. Ya kwetu ndio yanayotuumiza kichwa. Tuna uhakika kabisa kwa nguvu ambayo tunaiweka kwa hii gusa achia twende kwao inayotengenezwa hii, tutashinda mechi zote za ligi zilizobakia. Hizo mechi zilizobakia maana yake aliyetupita pointi moja na yeye yumo humo humo. Naam. Tayari basi. Kila laheri. Aliyetuzidi pointi moja asijiongeleshe ongeleshe huko mitaani.
Pointi moja.
Umeelewa? Asitufuatilie fuatilie huko mitaani. Umeelewa? Ya kwetu tadili nayo wenyewe na ya kwao wadili nayo wenyewe. Yaani wewe unaongoza ligi, wasiwasi wa nini? Si ushinde mechi zako uwe bingwa kwa tofauti ya pointi moja? Sisi Yanga tunasema tutakuwa mabingwa pana majira ya Mwenyezi Mungu kwa sababu tutashinda mechi zetu na yeye akiwemo. Kwa hiyo twende hivi hivi. Ikifika hiyo siku hiyo ndio tutaelezana. Ndio wataujua vizuri huu moto wa gusa achia unapofika kwao unakuwaje. Hiyo siku inshallah. Kwa na subira.
La heri.